الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala, kama vile ambapo nalazimika kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Allah tabaraka wa taala ametuamrisha maamrisho mbalimbali fi kitabihi, ndani ya kitabu chake cha Qur'an, kadhalika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akatuamrisha amri mbalimbali fi sunnatihi, katika sunna zake, na akaelezea fadla zilizopo katika hizo amri zake, kadhalika na akaweka tahadhari katika yale makatazo ambayo yeye ametukataza. Hakuna jambo ambalo Allah ametuamrisha isipokuwa fihi hikmatun adhimatun, mna hikma zilizokuwa nyingi sana, fi masalihina, katika masalihi yetu katika dunia yetu na akhira yetu. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha sisi na akatuelezea fadhila zake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua fadhila hizo, ni jambo la kumlea yatima. Miongoni mwa mambo ambayo dunia sasa wameacha kiasi kikubwa katika jambo la kumwangalia yatima na kumhudumia yatima ambaye Allah tabaraka wa taala amempa mtihani huo, ikawa jambo hili kiasi kikubwa limeachwa. Au unapozungumza katika jambo la kulea yatima, watu wanaoangalia wale ambao Allah aliwafadhilisha katika fadhila kubwa, akawapa katika sehemu ya mali iliyokuwa nyingi, akawapa utajiri. Kwa hivyo ukizungumza suala la kulea yatima, kila mmoja Bali jambo hilo linawahusu wale matajiri waliokuwa wakubwa. Akaiacha nafsi yake katika jambo hilo, kumbe ni jambo ambalo linamhusu kila Muislamu. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumlea yatima ni katika mambo ambayo ametuamrisha Mola wetu mtukufu na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha jambo hili. Kila ambaye atakayekuwa ana wasaa aingie katika jambo hili, katika ibada hii. Fihi khairun kathir, ndani yake kuna khairi zilizokuwa nyingi sana. Kwa katika mazungumzo yetu ya leo mafupi sana, tunazungumza kuhusiana na jambo la kumlea yatima na fadhila zake na athari zake, kadhalika namna gani Allah tabaraka wa taala alivyozungumza jambo hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akalizungumza jambo hili, akawa hakuliacha bure bure, kwa sababu ni jambo ambalo lina faida kwa yule ambaye atakayemsimamia yatima na lina faida kwa yule ambaye yatima anayesimamiwa. Kadhalika ni jambo ambalo lina athari katika mujtamaa wa Kiislamu. Wa kabla an nadkhula fi mawdu'ina, kabla kuingia katika maudhui yetu, fala budda an na'rifa ma huwa al-yatim, hapana budi tufahamu huyo yatima ni nani kwa mtazamo wa kisheria. Maulama wametoa taarifu mbalimbali kuhusiana na nani ni yatima. Miongoni mwa taarifu ambazo wamezielezea, alyatimu huwa at-tiflu alladhi fuqida abahu qabla an yablugha sinna al-bulugh. Yatima ni mtoto ambaye ameondokewa na baba yake kabla hajafikia umri wa kubaleghe. Ni mtoto ambaye ameondokewa na mzazi wake wa kiume kabla hajafikia ule umri ambao wa kubaleghe. Wa hadha huwa al-maana al-mutaarifu alayhi, na hii ndiyo maana ambayo ya kumtaarifu huyo yatima ni nani fi lughati al-arabiyya wa fi istilahi ash-shar'i, katika lugha ya Kiarabu kadhalika na katika istilahi ya kisheria. Fa idha balagha zala anhu wasfu al-yatim, na akishafikia umri wa kubaleghe unaondoka ule wasfu wa kuambiwa yeye ni yatima min nahiyati al-istilahiyya, katika upande wa kisheria. Akishafikia baleghe tu, ina maana mtoto huyo anakuwa yeye anatoka katika kusifiwa kama yeye ni yatima. Wa in baqiyat al-atharu fuqida waliduhu fi hayatihi, hata kama athari ya kuondokewa na mzazi wake wa kiume inabakia, lakini kisheria hatoitwa yeye ni yatima. Kwa hivyo yatima ni mtoto ambaye aliyefiwa na baba yake, huyo anakuwa ni yatima, na kabla akawa yeye hajafikia umri wa kubaligh. Maana kama atafiwa mtoto mdogo asiyekuwa baba yake hawezi kuitwa yatima kisheria, au akafikia umri ambao ni mkubwa tayari kishabaleghe, hataitwa yatima. Amma man fuqida ummuhu faqat, ama yule ambaye atakaondokewa na mama yake tu, fala yusamma yatima fi isti'mal al-arab at-taqlidi, yani huyu hatoitwa yatima katika matumizi walipokuwa akizungumza Waarabu, kadhalika na kisheria. Mtu ambaye yeye atakayeondokewa na mama yake, yeye hataitwa yatima. Wa fil hayawan yutlaqu al-yatim ala man fuqida ummuhu, lakini kwa wanyama anapoondokewa na mama yake mnyama ndio ataambiwa kwamba huyu ni yatima. Kwa sababu gani? Ameondokewa na mama yake. Pengine mbuzi, mtoto wa mbuzi akafa mama yake, katika lugha ya Kiarabu anaitwa yatima. Kwa nini? Ameondokewa na mama yake. Ng'ombe au kondoo. Lakini kwa mwanadamu ili awe ni yatima lazima aondokane na baba yake na awe hajafikia umri wa kubalehe. Hadha huwa taarif. Kwa hivyo mtoto mdogo yeyote ambaye atafiwa na baba yake na akawa hajafikia umri wa kubaleghe, fahuwa yatim, huyo atakuwa ni yatim na ana haki zake maalum katika Uislamu na katika mujtama wa Kiislamu. Kadhalika na Waislamu mmoja mmoja wana haki.
Juu ya watu wale au juu ya mtoto yule. Fadhila zilizomo ndani ya Qur'an ambazo zinazungumza juu ya fadhila za kumtendea wema yatima, fadhila ya kumhudumia yatima. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah tabaraka wa taala, wayasalunaka anil yatama kul islahun lahum khairun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, wayasalunaka anil yatama, Muhammadi, wanakuuliza kuhusiana na mayatima. Je, hawa mayatima wanastahiki wafanyiwe nini? Hawa mayatima wanatakiwa wafanye kitu gani? Kul, wa Muhammadi, islahun lahum, kuwafanyia islahi, kuwafanyia wema hawa mayatima, khairun, ni bora. Ay anna sa'i fi istilahi ahwali al-yatama wa tarbiyatihim wa ri'ayati masalihihim min afdali al-a'mali, kufanya juhudi muislamu katika kutengeneza hali za mayatima, katika kuwalea hawa mayatima na kuangalia na kuchunga yale maslahi yao, min afdalil a'mal, ni katika amali iliyokuwa bora. Kuangalia maslahi ya mayatima, kuwalea katika malezi yaliyokuwa mazuri, kutengeneza yale mambo yao, basi ni katika jambo ambalo min afdalil a'mal, ni katika amali iliyokuwa bora. Allah tabaraka wa taala, aya nyingine inayozungumza fadla na kwamba kila Muislamu anastahiki achunge na aangalie kadiri ya uwezo wake, vipi ataweza kumsaidia na kumhudumia yatima. Qala Allahu azza wa jalla, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Al-aya. Allah tabaraka wa taala anasema wa'budu Allaha, na muabudie Allah tabaraka wa taala, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe Allah na chochote, wa bil walidaini ihsanan, na kwa wazazi wawili watakikana wafanyiwe ihsanan, wa bidhil qurba, na wale watu katika watu wa jamaa zako, usije ukawakimbia jamaa zako, watakikana jamaa zako uwafanyie ihsan, wal yatama, kadhalika na mayatima. Qarana Allahu azza wa jalla al-ihsan ila al-yatama bi'a'zami al-wajibat ba'da tawhidihi. Allah tabaraka wa taala amefungamanisha jambo la kuwasimamia na kuwafanyia ihsani mayatima na kuwafanyia wema. Allah tabaraka wa taala amelifungamanisha jambo hilo baada ya kumpwekesha yeye aliposema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, muabudieni Allah tabaraka wa taala na wala msimshirikishe yeye na chochote. Kwa mfululizo wa aya mbele yake akazungumza masaili ya kuwafanyia wema mayatima, amelifungamanisha na jambo la kumpwekesha yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu katika jambo la kumpwekesha Allah tabaraka wa taala ni katika mambo ya wajib min wajibat, lakini na wajibu wake Allah tabaraka wa taala akaunganisha na jambo la kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema, kuwafanyia upole na kuwapa malezi yaliyokuwa mazuri wale mayatima. Allah tabaraka wa taala anasema tena, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman, na wanawalisha chakula juu katika chakula ambacho ya kupendeza, wanatoa kwa miskinan, wale watu ambao maskini, wa yatiman kadhalika, na wanatoa chakula chao kwa wale mayatima, wa asira, na wale ambao waliokuwa katika vizuizi wafungwa, wanawasaidia katika sehemu ya mali zao. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala pia katika aya hii, wa hadha dalilun ala idami ajri it'ami al-yatim wal infaqi alayhi, na hii ni dalili ya kwamba ukubwa na malipo juu ya kutoa kwa ajili ya yatima, kadhalika na kumhurumia yatima. Allah tabaraka wa taala sema fa amma al-yatima fala tanhar, ama kwa upande wa yatima usije ukamgombeza yatima atakapokuja na shida yake, yatima atakapokuja na haja yake, yatima atakapokuwa na tatizo Fala tanhar, anakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam usimgombeze. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, mazingatio tuangalie kuenea kwa ile aya inatukataza sisi watakapokuja mayatima, watakapokuja wale ambao walioondokewa na wazazi wao kiume hadi kuwa ni watoto na shida zao na haja zao, basi ni wajibu sisi kuwatekelezea na wala tusiwagombeze. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ndio katoa fadhila hizo. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye akatuhimiza katika jambo la kuwalea mayatima au kumlea yatima au kumsaidia yatima au kumhudumia yatima. Miongoni mwa fadhila ambazo mtu atazipata, murafaqatu nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna, kwamba mtu atakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pepo. Ikiwa wewe utamhudumia yatima hata mmoja, utamsaidia yatima na utakuwa wewe unamshughulikia, basi wewe utapata urafiki na utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilul yatim fil janna hakadha, mimi na yule ambaye atakayemlea yatima tutakuwa pamoja peponi kama hivi. Wa ashara bisababati wal wusta, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaashiria kile cha shahada na cha katika kama tutakuwa pamoja kama hivi, mimi na yule ambaye atakayemlea yatima. Kwa hivyo wewe ukachukua juhudi ukaitumia amali hii, ukawa wewe unatoa mchango wako kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, kwa ajili ya kuwahudumia mayatima, basi hakuna jazaa huko akhera isipokuwa wewe utapata nafasi ya kukaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa faida zinazopatikana katika jambo la kuwalea mayatima, sababu riqqatil qalbi, ni sababu ya mtu moyo wake kulainika. Nyoyo zetu zimekuwa ngumu kama alivyoelezea Allah tabaraka wa taala, thumma qasat qulubukum fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zenu nyinyi zimekuwa ngumu kama vile mawe au nyinyi mmezidi kuliko mawe. Fa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, kwa sababu kuna baadhi ya mawe yanapasuka yanatoka mito, lakini nyinyi nyoyo zenu hazilii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hazina hofu kwa ajili ya Allah. Sasa ukataka moyo wako ulainike kwa Allah tabaraka wa taala, basi msaidie na mhudumie yatima hata kama mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aradta an yalina alqalbu, kama wewe unakuwa unataka moyo wako ulainike, kama utataka moyo wako ulainike, fa at'imu almiskin, basi mlishe maskini. Wamsaha ra'sa al-yatim, na pangusa kichwa cha yatima, kwamba wewe umsimamie mambo yake, umsaidie mambo yake. Kadhalika miongoni mwa faida ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezizungumza, min ahabbil a'mali ila Allah azza wa jalla, ni katika amali zilizokuwa kubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Nasallallahu al-afiyata. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tunahusiana jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja anajua namna ya uzito na uchungu unaopata ukiondokewa na mzazi wako. Jiangalie wewe ukawa umefika miaka 30, miaka 40, kisha baadaye ukapata taarifa mzazi wako wa kiume amefariki. Yale machungu jinsi unavyoyahisi na maumivu. Kisha baadaye muangalie mtoto mdogo ambaye yeye hajafanya balehe, baadaye anapata taarifa baba yake na yeye ameondoka. Je, nani ambaye hakuweza kumwangalia? Kila mmoja anaandaa mazingira mazuri, anakwenda fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, lailan wa nahara, anahangaika, lakini anatega, anahangaika kwamba mimi nataka kuweka, nitakapoondoka mimi watoto wangu wasipate shida.
Mimi nikiondoka watoto wangu nimemwachia maduka 10, nyumba 3, asset ya mtaji na kuwa mkubwa, wafanya biashara au kuna biashara, kila mmoja anakwenda mbio kwa ajili ya watoto wake. Ni kwa sababu jambo la kuachwa watoto wakawa katika hali ngumu ni katika jambo lilokuwa ni ngumu. Sasa wewe fikirie mtu ambaye yatima akisha baadaye hana uwezo, hana kumwangalia, wewe ukachukua jukumu hili, Allah tabaraka wa taala unafikiria atakulipa kitu gani? Miongoni mwa nukta imanu au atharu imaniya, athari inayopatikana ya kiimani katika kumlea yatima. Je, wewe utakapokuwa unamlea yatima au jamii itakapokuwa inachukua jukumu hili la kulea mayatima, imani yao au katika mjitama wa Kiislamu huwa kuna athari gani? Maulama wanasema tammi rahma washafaqata fil qalbi, faida inayopatikana ya kulea yatima, kwanza kwa yule mtu ambaye anayefanya kazi hii ya kulea yatima, Allah tabaraka wa taala anamkusanyia rehema zake na moyo unakuwa ni mpole, moyo unakuwa mlaini. Yani moyo, tukizungumza moyo ni chombo au ni kiungo katika mwili wa binadamu ambacho kikitengenea mwili unatengenea, na ikiharibika mwili unaharibika. Sasa wewe kwa kumlea yatima, Allah tabaraka wa taala anakuteremshia rehema zake, na hakuna mtu ambaye yuko katika dunia hii hahitaji rehema za Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja wetu anahitaji rehema za Allah tabaraka wa taala, mpaka haya matendo tunayoyafanya, kuswali, kufunga, yanahitaji rehema za Allah tabaraka wa taala ili Allah azikubali. Ndio maana katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema hakuna yeyote miongoni mwenu ambaye atakayeingia katika pepo kwa matendo yake. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wala anta, mpaka wewe hutoingia peponi kwa amali zako? Akasema, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu, isipokuwa Allah atakaponifunika kwa rehema zake. Kwa hivyo rehema za Allah ni katika jambo kubwa sana. Kwa hivyo wewe utakapochukua jukumu la kumlea yatima hata kama mmoja tu, basi Allah atakuteremshia rehema zake. Allah atakujalia moyo wako uwe laini. Kadhalika tuinu ala shukri ni'mati llahi ala al-usrati wal abna, kitendo cha kumsaidia yatima na kumlea yatima na kuhudumia yatima kitakusaidia wewe katika jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya familia yako na watoto wako. Ujue kile kitendo ulichokifanya wewe, Allah tabaraka wa taala atakulipa hapa duniani. Familia yako itakaa katika maisha mazuri, kadhalika na watoto wako watapata maisha mazuri. Kwa sababu gani? Umemchukua yatima, umemuingiza katika nyumba yako, anachokula wewe na kadhalika watoto wako, na wewe na yeye anakula hicho hicho. Mkiandaa safari wewe na familia yako, na yeye anakula safari hiyo. Wanakula na watoto wako, na yeye analala hapo hapo. Tabu unapoipata wewe na yeye anaipata hiyo hiyo, na raha unaipata wewe vile na yeye anaipata raha hiyo yatima. Basi Allah tabaraka wa taala atakufungulia katika familia yako na atakufungulia katika watoto wako. Miongoni mwa mambo ambayo turabbil muslim ala badli, huwa inamlea Muislamu katika moyo wa kujitolea. Utakapokuwa wewe umemchukua mtoto huko, si katika jamaa zako wala si watu wako karibu, ukamuingiza katika nyumba yako, kisha baadaye akanaishi katika nyumba yako, anakaa na watoto wako, anacheza na watoto wako. Hili ni jambo ambalo kubwa lina athari kubwa, linapelekea wewe kukutia moyo katika kutoa katika mambo ya khairat. Hakuna jambo la khairati kala kushinda wewe, kwa sababu wewe umeweza kumhudumia mtoto ambaye si katika jamaa zako, lakini umekuja pale kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kutafuta riziki ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa sura ambazo zinaonesha hii ni katika sura ambazo wewe utakuwa unalea yatima, Al-infaqu ala tu'amihi wa shurabihi, ni kutoa katika chakula au vinywaji. Wewe utakumsaidia yule yatima katika kutoa ima chakula chake au katika vinywaji vyake au katika mavazi au chochote. Hiyo ni katika sura wewe unamlea na utapata fadhila za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, faida ziko nyingi ambazo maulama wamezungumza na zinaonekana katika mujtamaa wa Kiislamu. Yani miongoni mwa faida, nailu mahabbatullah, ni mtu anapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Wewe utakumlea yatima, ukawa unamsaidia yatima, unamshughulikia yatima, basi unapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna jambo kubwa zaidi ya mtu kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Mshughulikie yatima, usije ukamdharau. Fa amma al-yatim, ama yatima usije ukamgombeza ukamdharau, kisha akawa na shida, wewe unamkujia yake, unapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika faida nyingine ndio tuliyosema, murafaqatu nabii sallallahu alayhi wasallam fil janna, utapata urafiki, utakuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika pepo. Si jambo ambalo rahisi, si jambo ambalo rahisi. Bimaana wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao watakaopata daraja za juu za Firdausi, basi na wewe kwa sababu ya kumlea yatima ukaishi naye kwa wema, basi jazaa yake wewe utakwenda kupata malipo makubwa ya kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika miongoni mwa faida, mudhaafatul hasanat, unaongezewa mema, mema yako uliyokuwa nayo ni yataongezeka, kwa sababu wewe kila siku, tizama yatima umeishi naye, utakaa naye miaka mitatu, miaka miwili, mmoja, unampa chakula cha asubuhi, cha mchana, cha usiku, mavazi, huduma mbalimbali unampa. Unafikiria wewe umejiongezea kiasi gani kwa Allah tabaraka wa taala? Utakuwa wewe umejiongezea pato kubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kila siku wewe utakuwa unaingiza, kila siku unaingiza, kwa sababu umechukua yatima na unakwenda kumlea. Kadhalika miongoni mwa faida zinazopatikana ni tafrijul qurba fi dunya wal akhirah, unapata kuondokewa na matatizo. Allah anakuondoshia matatizo yako ya duniani na akhirah. Hapa duniani sisi tuna matatizo mengi. Sasa wewe chukua yatima, lea katika nyumba yako, uone Allah tabaraka wa taala atakapokuondoshia matatizo ya duniani na akhira. Huku akhira kuna faida kubwa, siku ambayo watu watakuwa wana hali ngumu, lakini wewe Allah tabaraka wa taala atakuondoshia hali hiyo kwa sababu wewe umemlea yatima. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumlea yatima ni katika jambo afdalul ibada, ni katika ibada iliyo kubwa, tusiache. Usisubiri mpaka wewe ufungue kampuni au ufungue taasisi kubwa la kulea mayatima 100. Chukua yatima mmoja tu unayemweza, muingize nyumbani kwako, kile unachokula wewe na yeye anakula hicho hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, ana wa kafilul yatim fi janna hakadha, mimi na yule ambaye atakayemlea yatima tutakuwa pamoja kama hivi. Chukua ifukuzie hadithi hiyo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa Mtume akitoa nafasi kama hii, kila mmoja anaifukuzia, kila mmoja anaifukuzia, ndio hii ndio pepo, hii ndio pepo. Lakini sisi leo kila mmoja anabana kwa sababu kaekiwa ufakiri, kaekiwa ufakiri kwenye macho yake. Allah tabaraka wa taala anasema katika adhabu ambayo anawaadhibu watu wake hapa duniani ni kuwekea ufakiri katika macho yako. Wewe kila ukiangalia unaona mimi nitafilisika, utatoa wewe? Hutosheki. Kila unachokipata umenunua nyumba 3, 4, 10, lakini bado huwezi kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unaona utafilisika. Chukua yatima, ingiza nyumbani kwako, ale kile ambacho utakachokula, na wala hakiongezeki kitu, bali Allah tabaraka wa taala atateremsha rehema zake. Usisubiri mpaka uwe na taasisi kisha baadaye upange michongo kwa ajili ya kula kupitia yatima huyo.
Usisubiri masala hayo, manake watu zama hizi wanatengeneza mataasisi, utasema kama vile niko katika kheri vile, lakini talabu dunya bismu din, wanaitafuta dunia kupitia katika dini, wanaitafuta dunia. Aliyasema haya Abdullah ibn Mas'ud alipokuwa akiyazungumza masala kwamba kaifa bikum idha labisatkum dunya, itakuwaje ni watu wa umma wangu, ni watu wa umma huu itakapokuvaeni dunia, fitna itakapokuja. Miongoni mwa fitna akasema kwamba watumisat dunya bi'amalin akhirah, watu watakapoitafuta dunia lakini kupitia matendo ya akhira. Wakawa watu wanaitaka dunia lakini michongo yake yote anaielekeza kwenye dini. Tusifanyeni kama hivyo. Ikawa wewe unakusanya mayatima, lakini kumbe kwa lengo la kujiongezea wewe, kwa lengo la kujipatisha wewe, kwa lengo la ili wewe upate wale wazalilike. Hakuna, chukua yatima, ingiza nyumbani kwako, uone Allah tabaraka wa taala atakufungulia. Kama una uwezo wa watatu, wanne, watano, 10, kaa nyumbani kwako, unachokula wewe na wao wanakula, unachovaa watoto wako na wao wanakula, uone rehema ya Allah tabaraka wa taala atakuteremshie. Usisubiri mpaka ufungue kampuni ili ingie misaada utafune, lakini kupitia jambo lile. Hii itakuwa ni dhulma iliyokuwa kubwa. Utakwenda yauma alqiyama, watakwenda kukushtaki mayatima kwamba wao, wewe ulikuwa unawadhulumu, ulikuwa unawafunza, ulikuwa unawanyonya, unachukua mabilioni ya mapesa kupitia wao, lakini wao hawafaidiki na misaada hiyo. Unamwekea bajeti kama huyu nguo zake mwaka mmoja anavaa nguo ya milioni 1, kumbe hata shilingi 10,000 humkatii. Akisha pesa inaingia katika idarati, watu wanatafuna, lakini imewekwa pale nembo ya yatima. Na hizi taasisi zinaota kama uyoga, lakini ukienda deep, ukaingia deep, utaona hamna kitu. Ni watu wana maswalihi yao katika dunia yao. Sasa wewe usiwaangalie hao, chukua eka nyumbani kwako, uone Allah tabaraka wa taala atakapokufungulia na yauma alqiyama fadla zake. Nasallallahu taala rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawm alqiyamah innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma ansur alislam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir ala a'da'ak wa a'da' ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر على أعداء وعلى الدين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مصالح. قوموا إلى صلاتكم.